Mkutano mkuu wa 38 wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT umemrudisha Askofu Frederick Shoo kuwa mkuu wa dayosisi hiyo kwa kipindi maalum cha miaka 6. Askofu Shoo alichaguliwa kuiongoza Dayosisi ya Kaskazini Agasti 2014. Askofu Shoo alichaguliwa kuiongoza Dayosisi ya Kaskazini Agasti 2014 na mwaka huu amemaliza vipindi vyake viwili vya uongozi, lakini mkutano mkuu kupitia mapendekezo ya halmashauri kuu ukamwomba kuendelea katika kipindi kingine cha miaka 6 kwa sababu maalum. Akizungumza katika mkutano huo, katibu mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini Zebadia Moshi amesema halmashauri kuu katika kikao chake cha 249 cha Agasti 30 mwaka 2024 kimeridhia na kupendekeza kwa mkutano mkuu wa 38 wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini kumwomba Dr. Frederick Shoo akubali kuendelea kuongoza dayosisi hiyo kwa kipindi maalum cha miaka 6. Kwa mujibu wa katiba, halmashauri kuu imeridhia na kinapendekeza kwa mkutano mkuu wa 38 wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini kumwomba Baba Askofu Frederick Shoo akubali kuendelea kuongoza dayosisi kwa kipindi maalum cha miaka 6. Aidha, ameongeza kuwa Askofu Shoo Mungu amemjalia afya, nguvu na maono ya uongozi ambayo dayosisi hiyo bado inahitaji. Akizungumza baada ya kurudishwa kuwa mkuu wa dayosisi hiyo, Dr. Shoo amesema anaendelea kumshangaa Mungu kwa wema wake na ukuu wake wakati wote na kuwaomba waumini wa kanisa hilo kuendelea kumwombea. Aidha, Dr. Shoo aliongeza kuwa maneno ya Mungu anasema, niite nami nitaitika, nitume nami nitatenda. Sijawahi kutafuta kwa njia yoyote ile nafasi katika utumishi huu. Kwa hiyo mimi ninaamini na ndicho kiapo changu tu kwamba Mungu amewatuma ninyi kuweka ombi hili kwangu na familia yangu, amesema Dr. Shoo. Aidha, aliongeza kuwa nimeshauriana na mpenzi wangu ambaye ni mke wake na watoto, na amemkumbusha kuwa hajawahi kutafuta wakati wote. Alisema utakapoitwa utaitika na utakwenda, basi na hilo lipokee kwa imani hiyo wakati Mungu atakapojalia afya njema. Dr. Shoo aliongeza kuwa amepokea ombi na wajibu wa kanisa hilo ni kumwombea na kumpa ushirikiano. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.